Aina za ardhi zenye matatizo na namna ya kushughulika nayo. Aina za ardhi zenye matatizo na namna ya kushughulika nayo. Aina ya kwanza ya ardhi yenye matatizo nimesema ni ardhi inayozaa mapooza. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 na kuendelea. Aina ya kwanza ni ardhi inayozaa mapooza. Ukifanya lolote inapooza. Aina ya pili, ardhi yenye matatizo, tumesema ni ardhi gani? Ni ardhi inayoumwa. Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14 na kuendelea. Na pia niligusia madhara ya ardhi inayoumwa. Inazuia maombi kusikika kwa Mungu, inazuia maombi kupata majibu. Ukiwa unaomba lakini kwenye ardhi au unahusiana na ardhi inayoumwa. Kwa sababu kumbuka, nikipiga magoti hapa nikiomba, siangaliwi tu hapa. Ardhi inayonihusu niliyotoka, kwa lazima nirekebishe ili niweze kupata upenyo. Ardhi inayoumwa. Aina ya pili, aina ya tatu ya ardhi yenye matatizo ni ardhi inayofilisi na kuua. Ardhi inayofilisi. Kitabu kile cha Ruth, ile sura ya kwanza na sura ya pili, Ruth, kitabu cha Ruth. Huyu mtu alitoka kwa ardhi ya Betheli akaenda kwa ardhi ya Moabu. Na alipofika ardhi ya Moabu, nini kilichotokea? Maandiko yanasema huyu mtu alifiwa na mume wake, anaitwa Naomi. Naomi akafiwa na mume wake, hajakaa sawa, akafa pia mtoto wake mkubwa aliyekuwa ameoa na hajapata mtoto. Hajakaa sawa, akafa mtoto wake mdogo. Hajakaa sawa, mali zote zikaisha, akabaki peke yake. Ardhi inayofilisi. Ameingia kwenye ardhi inayofilisi. Na alipoingia kwa ardhi inayofilisi, alifilisika. Mali ziliisha, ndoa iliisha, watoto waliisha, mume aliisha, kabaki peke yake. Unaweza ukafungua biashara mahali ambapo ardhi yake ina filisi. Ardhi inayofilisi. Kitabu cha Ruth, kila alipofika hiyo ardhi, ndoa yake iliishia hapo. Mume wake alikufa, watoto wa kiume wote walikufa, biashara ziliisha, mifugo yote ilikufa. Ardhi inayofilisi. Moja ya ardhi unayopaswa kushughulika nayo ni ardhi inayofilisi. Ardhi namba 4 ni ardhi inayomeza. Ardhi inayomeza. Ardhi ya nne unayopaswa kushughulikia ni ardhi inayomeza. Kitabu kile cha Hesabu, kumeza au inayokula, unaweza ukaweka hivyo vyovyote. Ardhi inayomeza, ardhi inayokula, vyovyote. Kitabu kile cha Hesabu 13 ule mstari wa 31 nasema, basi wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote Tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Nataka ushike hili neno, nchi inayokula, nchi inayomeza watu, nchi inayokula watu wanaokaa. Kuna ardhi ambayo inakula vipawa vya Mungu, inakula ndoa za watu, inakula biashara za watu. Ndio maana ukienda kupangisha frame ya biashara, jaribu kupeleleza, kwa sababu wapelelezi waliwahi kutumwa kwenda kupeleleza ardhi. Kabla hujafungua lolote hapo, jaribu kupeleleza hiyo ardhi ili ujue namna gani utashughulika nayo. Jaribu kupeleleza hiyo ardhi. Walipotumwa kwenda kupeleleza hiyo ardhi, wanasema hii ardhi tumekuta inakula watu, inameza, inakula watu wanaokaa. Sasa unashangaa unachukua frame mali ambapo hapa kwenye hii frame watu wangapi walishapangisha hii frame? Ni watu karibu 10, na hakuna aliyefanikiwa hata ngapi? Hata moja. Wote walioweka biashara zao hapa, walioweka pesa zao hapa, waliishiwa, hizo pesa ziliisha zote. Sio kwamba waliacha hii frame baada ya kufanikiwa. Waliacha hii frame baada ya kufilisika. Kabla hujafungua hiyo frame, hata kama umepata mtaji, peleleza kwanza, roho gani inakaa kwa hiyo ardhi ili isije ikakusumbua.